Kijana, nakuona una matatizo sana, una shida ya mademu. Una matatizo sana. Najua unataka dawa ya mademu na mimi ndio kiboko ya dawa za mademu.
Mimi nina shida ya mademu.
Mimi naweza kukusaidia wewe, sitakutajia dawa kubwa. Na kama una shilingi 2,000, naomba unigei nikakutengenezea hiyo dawa ya mademu.
Mama, nilijua hizi zote njaa.
Utafanikiwa, utafanikiwa, utakuwa na wanawake wengi. Angalia wenzako wakina Beyonce, wakina Cardi B, na wewe utamiliki au mademu. Unigei shilingi 2,000 tu niweze kukusaidia tatizo lako.
Baba, acha njaa. Acha njaa. Juzi nimekupa jelo langu. Hivyo hivyo mambo yako. Leo unataka 2,000. Hivyo wenzako wafanyakazi wananyanyua vyuma huko, wananyanyua mazege, wewe unafanya nini?
Kijana, kijana,
Alafu umekuja eti how are you? Wewe usomesha la nne.
kijana, binadamu tunafanana. Unakuta ulikutana na mtu mwingine anafanana kama mimi, lakini sio mimi kijana. Ko mimi nahitaji kukusaidia. Kama una 2,000, nigee 2,000 nikusaidie tatizo lako.
Hapana, sio wawili wawili, ndo wewe kichwa chako bapa, ndo hiki hiki kichwa chako.
Kijana, nipe shilingi 2,000 nikusaidie tatizo lako.
Sikiliza, sina hela. Alafu kingine usinishobokee tena, ukiniona niache nipite na yangu, nishavurugwa. Unajua kama nimekosa hela wiki nzima alafu naona nichanganya. Kwanza huku nilikuwa naenda kwenye madili yangu nishayakosa na narudi nyumbani. Kwa hiyo usinisumbue.
Yaani mjomba, kipindi nipo mdogo kama wewe, nitamani sana niwe mkubwa, ila kwa sasa hivi nimekuwa mkubwa tena zaidi, natamani tena nirudi udogo. Ah. Mjomba, ukisikia mkubwa, ukubwa ni jalala. We saizi hapo unaanza kwenda shule, ukitoka shule unakuja kukaa nyumbani, mara umemwomba mama au umemwomba baba, naomba kiniambie nikale VBG, sio nimekula visambusa, sio nimekula vinini. Safi kabisa, una enjoy. Ila ukiwa mkubwa mjomba, sasa sisi upande sisi watoto wa kiume, cha kwanza ulialia misaada haipo hiyo. Mtoto wa kiume kupambana, mtoto wa kiume kujituma, mtoto wa kiume hakuna cha bure. Wewe acha tu, ila nisikutishe, ndo maisha yenyewe. Sasa shangazi yako huyo anakuja, ila pisi bali simwangalie sana. We mke wangu, hivi mke wangu, ina maana umepita hapa sisi hujatuona, si ndio? Hivi mke wangu, mbona mambo mengine unaendekeza wewe endelevu? Hiyo kauli alokosea tu dogo hicho kuizungumzia ndio imekuwa kesi muda wote hapa. Mimi nikwambia mara ngapi kama mimi hicho kitendo sijakifanya na wala sina huko. Mbona mimi nakuamini na nakupenda mke wangu? Say. Hivi mimi unanichukuliaje? Eh. Hmm? Ah. Mjomba, wewe bado mdogo, sio mbabe. Yaani kawaida ya wanawake jinsi walivyo. Unaweza kukuta ameenda zake sokoni tu huko kavurugwa na mambo yake binafsi. Kwa hiyo unajikuta tu hapa na yeye mwenyewe amejisahau tu. Unaweza kukuta paka anafika ndani huko hajajua kama hapa ni nyumbani. Ila anajikuta hapo anapika tu, akishamaliza kupika amekula ameshiba, basi mambo yake yanaisha hadi naendelea kuwa sawa. Ila mjomba akikwambia mwanangu kuwa uyaone, sio magorofa mjomba.
Yaani hapa nataka nikimaliza kufua naenda kuoga na nunua zangu chipsi na kula na lala.
Kwa hiyo baba mkwe yeye akirudi inakuwaje?
Hai, huyo achana naye.
Kwani kwa nini ipo hivyo? Kwani hampo sawa? Maana siwaelewi. Tunaambizana. Kuna nini?
Yaani yule ni mtihani, ni mtihani mzito. Yaani sasa hivi uko ndani Hatulali kwa amani, hatuongei. Yaani kila siku ni vurugu mimi na yeye.
Da.
Nishamchoka kwanza. Namvumilia kwa mengi yule, akirudi mara hana hela.
Ndio.
Mara sijui mke wangu huko kazini sijui kumeenda kumerudi. Lakini huko nje sasa jiulize, huko nje au wanawake anawapa nini?
Mwanangu hilo neno. Sasa hapa cha kukushauri, ukimwona mwanamume mpaka kashafikia hivyo, ujue huko nje anatoa hela kuliko hata wewe ndani, wewe usha nini ushazeeka.
Kweli eh?
Mimi nawajua hawa, mimi na miaka mingapi katika ndoa yangu. Sasa hapa unavyoniona mimi tunaishi kwa akili. Ukiona hivyo nawe chapuka. Ila hapo unavyoniona mimi hapa maisha ninayoishi hivi. Lakini mimi na maduka yangu matatu mimi nimeweka vijana, mume wangu hajui. Hela ya kodi hapa nachukua na maduka yangu huko ndo unaniona naishi mjini. Shoga yangu kusema ukae ubweteke tu. Hamna cha peke yako sasa hivi, cha peke yako kaburi peke yake. Kingine kilichobaki chote mnakula na wenzio. Akili kwenye kichwa.
Hilo wazo shoga yangu kama limeniingia akilini hivi. Maana kuna watu tunaona wanapendeza, tunajiuliza kazi hawana, wamekaa tu majumbani kwao, kusema wanaume zao wanawatunza. Sio kweli. Hapa yani katika hilo wazo, awe hapo umenishauri, yani hapo umenishauri. Sasa subiri nitakavyomuonyesha yule mwanaume. Subiri. Yani nitamiliki maduka mimi, nyumba, gari. Kama najiona mtoto hivi vijana ambao natafanya madekio hivi, madekio shoga yangu, nafanya madekio kabisa. Uko kichwani sasa, fanya kama unaona. Sio nywele za boko wala za jelo, nywele kali, rasta za bei za kwenda huko. Ndio maana wenzetu wanapendeza, sisi tunabaki tu tunawavumilia watu ambao kumbe huko nje wenzetu wanatoa 10,000 mihela ina akija nyumbani sina tena mie, ai mume wangu nimvumilie. Ai, nishashtuka. Sasa hivi nimeshtuka, siwezi kumvumilia tena. Akija nyumbani tunacheka tunakunywa hivyo hivyo namchekea, lakini akitoka tu yule bwana mimi natoa mguu wangu mpaka nihakikishe nimepata gari na nyumba. Hivyo viwanja ndio usiseme.
Yeye akitoka na wewe unatoka. Kikubwa heshima tu.
Hilo kama limeingia akilini,
Fanya hivyo utakuja kuniambia mimi.
nifanye hivyo eh. Ngoja, wapo wengi wanaonitaka tena, wengine wana hela wapo, yani wapo wanaonitaka wana hela, ila tu kwa sababu nawapotezea, kwa sababu namheshimu tena mume wangu.
Hai. Basi angalia tu mwenye pesa nani?
Kumbe yeye mwenzangu ndo kwanza hanifikirii wala haniwazi.
Basi ndio hivyo shoga yangu. Usije ukanitaja tu, maana shauri yangu na mie.
Mimi na wewe tena, mbona tunaongea mengi, wala sikutaji, ila nikimpata lazima nije nikutambulishe, ya soda nitakupa.
Haya udugu. Hai aswa. Hapa mbona umefika nini kwa kungwi? Mimi ndo kungwi.
Ai, unanifurahishaga wewe, lakini mbona kama simu inaita?
Ukiniambia tu hivi na hivi unaangalia tu maokoto. Si tu maisha tu. Hata mimi naisikia. Naona baba mkwe, nenda kwanza kapokee.
Ai, ngoja tu niende nikaangalie ni nani, hata sitaki hata kuongea naye.
Nenda bwana. Hatari. Hivyo anakaa na niomba ushauri mimi. Mimi mwenyewe yangu anaharibikiwa. Na mimi naomba ushauri mtu. Shauri yake mwenyewe. Mwanamume wanamtaka wenziwe yule. Sasa maneno anaanza kumvimbia mume wake. Je, angemkuta live ingekuwaje? Watu tunavumilia mpaka hapa tulipofikia tunavumilia. Hatuna maduka, tuna majumba, tuna majumba yenyewe ya ulisi haya. Hapa nimemjaza kajazika. Shauri yake mwenyewe. Hoja alikoroga atashindwa kulinywa mwenyewe. Mjini hapa.
Ehe, tena afadhali nimekuona mdogo wangu. Oya, ni aje kwanza?
Poa vipi?
Oya, kama kaa. Piga tano basi mwanangu. Tena afadhali mdogo wangu mimi nimeonana mimi na wewe. Na isitoshe hapa juzi kati hapa tunadhani tulikuwa na ugomvi. Acha nikili hilo. Oya, dogo hicho. Naomba kwanza unisamehe kwa kitendo nilichokifanya siku ile kukupiga wewe. Na mimi ilitokea tu ni mambo ya hasira tu. Nadhani tatizo lilikuwa ni wewe chanzo. Unajua ile siku umeleta taarifa yangu kwamba bosi wa ramani za dili inabidi akanielekeze. Jinsi ulivyozifikisha ile siku, kiukweli alizipokea tofauti. Kiasi kwamba mpaka dakika hii mimi sina maelewano mazuri na mke wangu. Umeona? Kwa lengo la madhumuni kuja huku kwako kukufuata. Lengo ni kuchukue nikupeleke nyumbani kwangu ili uende ukamwelekeze shemeji yako kwamba ile siku itaweza kuzungumza. Mimi sina demu mwingine. Ulisema siku mimi na demu huku mtaani, hali ya kuwa mimi sina. Uongo uongo tu wa kuongeza ongeza chumvi ili kusudi mimi na yeye tumalize tofauti zetu. Amani kiukweli nyumbani mimi sina. Kwa lengo la msingi hapa tuondoke.
Tuondoke sasa, mbona umesimama?
Unamchukuaje hapa wakati sisi leo umenikuta na huyu mtoto huyu, sinaondoka zetu hapa kazi, sisi tunaenda kazini. Alafu leo hii sasa wewe unakuja unasema kwamba unataka umchukue mtoto wako, sijui muende naye wapi, wewe unataka uende naye wapi? Wakati mimi sisi tunaenda kazini. Yaani hii sisi unapotuona sisi tunaenda kazini, wewe unataka umpeleke wapi? Wewe mtafute kwa muda wako, sio saa hizi, huu muda wa kazi. Saa hizi ngoja tuende kwenye mihangaiko yetu, tukisharudi.
Kani, sikiliza basi sikiliza nikuelekeze kitu kimoja. Wewe mwanangu, ni mambo ya kifamilia. Sawa? Na tunakuwa tunazungumza mimi na huyu, mambo mengine haya mengine hayakuhusu. Usije ukaingilia mambo mengine, utakuja upige ubisi wa tumbo mwanangu, alafu uanze kuona tu ajabu.
Hamna shida, yani muda wa kazi huu, muda wa kazi. Mtafute baadaye, njoo baadaye, nenda mtaani kwake. Kwani wewe mtaani kwake hukujui? Nenda mtaani kwake muangalie, ndio mpelekeane huko, ila saa hizi huu muda wa kazi shehe.
Oya, mimi nabadilika kama kinyonga mwanangu, tusizoeane kihivo. Tulia mwanangu. Oya, sikia dogo, kiukweli mpaka dakika hii mimi sina maelewano mazuri na mke wangu kwa ajili yako. Umesikia hiyo? Oya, tuongoze mwanangu.
Wakani, mimi nakuja mwanangu.
Twende tuongoze.
Unakuja na wewe sasa.
Wewe twende tuongoze.
Unaenda
Twende bwana nini?
Kijana, how are you?
Hawa yupo na mimi sio hao, unasemaje?
Ninapokuona na kuona una shida kijana.
Mwenye shida mimi au wewe? Unaponiangalia kati yangu mimi na wewe, nani mwenye shida? Shida gani hasa?
Kijana, una shida ya dawa ya mademu na mimi ndo kiboko ya dawa za mademu. Mimi ndo mganga Chepe, kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga wote hapa jiji.
Uganga peleka huko huko kwenu huko. Mimi sina shida ya mademu. Mimi naitwa Mbosokani Mshedede. Watu tunawaza pesa muda huu. Sasa unakuja hapa unakuja kutuchwela, inakuwa sio kweli. Sawa wewe. Wewe unataka kuniambia nini?
Kijana, sasa kama wewe ni Mbosokani Mshedede, mimi ndo mganga Chepe ambaye naweza kukuongezea kidogo usukari ukawa mwingi sana kijana.
Bana, tusipotezeane muda. Sawa wewe, hizo dawa zako nenda kape huko kwenu familia zako huko. Mimi sijakwambia mimi na shida ya dawa. Umesikia wewe? Wewe utapeli wako huo, nenda katapeli huko huko. Sawa wewe, utakuja nikupige vijiwe, mimi unanijua wewe. Mimi sina kuuliza, mimi unanijua wewe. Angalia watu wa kuwatapeli wewe. Sawa wewe, mimi sina shida yoyote.
Kijana, mimi ni mganga kiboko ya wachawi, sio tapeli. Mimi nina dawa ya kukupa wewe ukapata mademu wote, wakina Cardi B, wakina Beyonce, wakina Zuchu. Utapata wachumba wote.
Achana na mimi. Hizo dawa zako peleka kwenu na familia zako huko. Umesikia wewe?